Matters unamchukua nani kufanya naye maisha. It matters.
Kutoka 2 mstari wa kwanza. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3.
Sikia, mtu mmoja wa kabila la Lawi akaondoka akaenda kuoa binti wa kabila la Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, wakazaa mtoto ambaye maandiko yanasema sifa yake alikuwa ni nini? Mtoto mzuri. Wewe endelea kufikiri anaongelea mtoto mzuri wa sura. Kabila la Lawi lililobarikiwa. Yaani hawa waliamua kusema hivi, sisi hatuoi nje ya kabila letu. Sisemi kwamba uoe Wachaga wenzako. Siongelei makabila hayo, naongelea kabila la kiroho. Mtu mmoja wa kabila la wabarikiwa akaoa binti wa kabila la wabarikiwa. Na wabarikiwa hawa wawili walipokutana, kilichozaliwa kikaitwa kizuri. Endelea kusema hivi, mtu anakotokea haijalishi, cha msingi mmependana. Unaingia kwenye ndoa na mtu fulani, alafu unagundua ni kuanzia siku hiyo ndio safari yako itakuwa slow kuliko ambavyo ilikuwaga mwanzoni. Kwa nini? Umeingia kwenye agano na mtu ambaye vita yake hauna nguvu ya kuishughulikia wewe. You are too weak to deal with that thing. Na hivi kuomba huwezi, chochote hauwezi, upogo tu, ni Mkristo unaenda kanisani na kutoka, hauna capacity ya kudeal na hayo mamiungu ambayo yameambatana na maisha ya huyo mtu, atmosphere ambayo imeambatana na huyo mtu. Unajikuta ulikuwa unaendelea vizuri tu ukiwa peke yako hivi, lakini tangu umeingia kwenye ndoa na mtu fulani ni kama amekuja kukubomoa bomoa. Why? Amekuja na influence ambayo sio ndogo ya ulimwengu mwingine. Ameokoka ni kweli, lakini bado hajashughulika na vitu ambavyo vimemwambata, vimemfuata kutokea kwenye generations zilizopita. It matters unamchukua nani kufanya naye maisha. It matters. Ndio maana zamani wazee wetu walikuwa hey, hii mambo ya watu mnakutana kwenye basi, I love you, I love you too. Safari haijaisha, hamjafika mnakofika, mshaona kabisa this is the love of my life. Kafika, hajakupigia, hajakutumia message, moyo ushaanza kuwaka. What kind of man is this? Kwa nini hata text? Unaelewa mashetani yanayokusumbua ni makubwa kiasi gani? How can a stranger be troubling your heart like that? Mwanamke mmekutana Instagram, TikTok, mshaanza na mipango ya ndoa. No wonder tunaingia kwenye matatizo makubwa ambayo hatukuwahi kuyadhani. Wazee wetu zamani walikuwa wanasema hivi, umefika umri wa kuoa, tulia. Wanaenda wanafanya utafiti wao huko. Kwa kweli kuna upande tunashukuru kwamba zile zama zimepita. Imagine unaletewa mwanamke bila kuulizwa. Sema Hosea, utamuoa Gwantwa. Ndio unaanza kuuliza Gwantwa ni nani? Lakini sehemu ya vitu vilivyokuwa vinawasukuma wazee kufanya hivi ni kwa sababu walikuwa wanajua inajalisha sana mtu unayemchukua ametokea wapi. So wanaenda kufanya utafiti. Hawakuwa accurate wakati wote, lakini at least wanatufundisha kanuni ambayo ni ya muhimu. It matters. Huyo anayekunyima usingizi ametokea wapi? It matters. Yes, tuko ndani ya Kristo. Tunaweza kukutana na mtu ambaye ana mavita makubwa, ana maroho mengi anayomfuatafuata huko nyuma, lakini sisi tukikubaliana kwamba we are dealing with this thing, tukadili nayo kwenye maombi, inamwachia. Lakini hatuta ignore kwamba hiyo sio possibility, kwa sababu tuko ndani ya Kristo, tumezaliwa mara ya pili. Unaweza kuwa ndani ya Kristo na ukawa victim wa mambo ambayo yamekuambata kutokea kwenu. You can be. So lazima uaddress vitu kama hivyo. Are you hearing what I'm saying? It is important. Kinachozaliwa kutokea kwenye mume na mke kinategemea sana hawa wawili wamekutana wakitokea pande zipi. Anasema mtu wa kabila la Lawi, kabila lililobarikiwa, akaoa mwanamke wa kabila lililobarikiwa, kilichozaliwa kikaitwa kizuri, na hicho kizuri kinaitwa Musa. Ndio huyu Musa ambaye tunamuona anafanya mambo ya ajabu. Part of sababu ya kumweka kwenye hiyo njia ya nguvu ni kwamba alitokea mahali ambako kunaeleweka. Mmeelewa ambacho nasema? Sisemi tuanze kuogopana, ila nasema tusipuuze watu wametokea wapi. Usipuuze, kwa sababu watu wanakuja na walichobeba kutoka walikotokea.